Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Today inshallah I'm going to give nasaha or have a talk with the youth. The topic I was supposed to cover today is a youth empowerment. Myself, I'm past the age of youth, and I deal with the youth in many of my day-to-day activities. So, inshallah, we're going to share something with you. May Allah make it beneficial to you. May it be a reminder to myself first and to anyone who's going to listen to this talk. Anything good that comes from this is from Allah and His Prophet. Anything that might not be in the right path is from myself and Shaitan. I seek guidance from Allah subhanahu wa ta'ala from having to talk something which will not benefit all of us. قال الله تعالى: نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. Allah is saying in Surah Al-Kahf that it is we who relate to you, O Muhammad, their story in truth. Indeed, they were youth who believed in Allah subhanahu wa ta'ala and increased them in guidance. We pray that Allah subhanahu wa ta'ala makes our youth from amongst such groups that they have chosen to be righteous. They have chosen to follow the way of Allah subhanahu wa ta'ala and His Messenger, and may Allah guide them further. Towards the importance of being a youth. In the hadith of Rasul sallallahu alayhi wa sallam, the Rasul sallallahu alayhi wa sallam says that there are seven who Allah is going to shelter them in the day of Yawmul Qiyamah. Number one is a just ruler. Number two, a young man who has passed his youth in the worship and service of Allah subhanahu wa ta'ala. It is not easy for a youth in a day like this on a Sunday to leave his sleep, to leave his football match, to leave his day-to-day baraza. We all know baraza ya mtaani. Game ilikuwaje jana? Timu gani iliqualify Champions League final? Timu gani iliingia Euro mwisho? Which player is going to be bought by which team? Player fulani hafai, player fulani ameangusha. But the youth choose to come to the masjid in the house of Allah subhanahu wa ta'ala so that Allah can guide them further. It is for this reason why Allah subhanahu wa ta'ala has chosen a youth who has chosen to be in the path of Allah subhanahu wa ta'ala and not an old person. Because most of the old people, they have nothing else to do than come to the mosque. If you come here, Yawmul Jum'ah, you will find the first row, most of them will be the old people. But if you find a youth in the first row of the masjid, Salatul Fajr, Salatul Jum'ah, have glad tidings that this person is from the people of Jannah. Because Allah, the Prophet in his hadith, he says, a young person who has committed himself in the way of Allah subhanahu wa ta'ala will be one of the people whom Allah is going to give them shade in the day of Yawm al-Qiyamah. So be proud of yourself. Feel honored to be in this place today. Feel honored when you wake up in the morning and you are rushing to the mosque to be in the first row. Feel honored that you can make it in time for Friday khutbah, be in the first row. Feel honored. I know challenges we face as youth mtaani. I know people are going to tell you, wewe unajifanya sheikh sana. Si ndio? It happens. Even at home, our parents sometimes they demoralize us to go to the mosque. Wewe hii msikiti msikiti kila wakati wewe nakuona tu.
Isn't this what they told? Our sisters, when they put on their niqab, do not some of the parents tell them, hii manguo unavaa wewe na kuangalia, just be sure that I'm watching you. So yourself, if you are close to the mosque, if you are having istiqama in the deen, know this is a sign for you that Allah loves you and that Allah is going to give you Jannah, inshallah. You only have 30 minutes, so I'll rush through and I will not repeat what Sheikh Abu Najma has said, inshallah. So the Prophet ﷺ said, make the most of five things before five other things. Life before death, health before sickness, free time before coming busy, youth before old age. Trust me, you, what you can do now, give it 20 years, you'll not be able to do it. Take advantage of your youth now. Don't wait. I know some of us feel like, I have the rest of my life. I'll be 40, 50, 60. I will go to the mosque then. I will do my ibadah. I will go for Hajj. I went for Hajj last year, alhamdulillah. And believe me, you, if you are old, it is very hard for you to do Hajj. Don't wait until you become old to worship Allah subhanahu wa ta'ala. Do it now, at your tender age. The Prophet ﷺ is saying, take advantage of your youth before old age. وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَىٰ إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَىٰ. The Prophet ﷺ does not speak out of his own whims. This is Allah is giving it to the young people that take advantage of your youth before you become old. Ask your father what he can do now. He could not do what he used to do when he was 20 years, 19 years, 15 years, and now he cannot do it. Most of us, we know, have you seen a duksi for old people? There is, but very few. But go to duksis in Eastleigh and this area. Who are in those duksis? Young people. Because they grasp fast. They say the foundation, the child is very bright at the age of 7 and between 7 and 10 is the age where the child is very bright in your life. So take advantage of your youth before you become old. This is the advice of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. You remember the story of the boy and the king? When this sorcerer, he was working for the king, then he told him, you know what, I'm getting old and I might die very soon. Then he told him, you get me what? To train. He mentioned what name? Ghulaman Zakiya. Ghulaman? What is Ghulaman Zakiya? The scholars say Ghulaman Zakiya is age from 12 to 15 years. That age. Why would this sorcerer choose to educate a young mind? Why didn't he say, give me an old person, I teach him this sorcery? Why? Because your age now, the way you are, very young, is the time where your mind is very sharp. You can grasp a lot of things in your head. So this sorcerer knew that if I educate this young man, he is going to benefit this ummah, though it was to benefit in the wrong way of sorcery. Today there's a lot of mind games being played. You will find yourself being very busy doing nothing as a young person. You'll run away from school because you want to go play football. You will avoid a lot of things that are beneficial to you today. Nowadays we have, when we were young, we used to watch television from 5 to around 11 or 12. You didn't have 24 hours TV. Now you have 24 hours TV. You have full-time cartoon. You have, what do you call this cartoon channel? Nickelodeon, Cartoon Network. You now have Netflix. Sindio? 24 hours movies. After this, then they send you a message, hey, latest movie now in Netflix. Hey, hii umeona? Hii sijaona. You can spend your whole day fasting, watching movies until you hear the adhan of Maghrib. Isn't it so? Then some of us do that.
Because the young mind has been kept so busy doing nothing. You forget to worship Allah subhanahu wa ta'ala. You forget to read the Quran. You forget a lot of things because the world now has kept you so busy. Has kept you so busy doing nothing much. Just wasting your time. Today you are 15, tomorrow you are 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, you're getting married. When you look back in your life 10 years, you just wasted them doing nothing much. I met someone who told me that when he finished high school, he was given an opportunity to go and study in Medina. But he said, I'm too young, 17, 18, I'll wait, maybe next year, next year, next year. Now he's 40 years. Next year has never come to him. If you have the opportunity, you as a young man today, to study your religion, opportunity for you to be beneficial to this ummah, take that chance now. Tomorrow will never come. So be sure you, oh young brother or young sister, that your age now is very crucial and very precious. Don't waste it doing nothing much in life. Be very careful with this world. It's going to take you places. Every day you'll face new challenges in life. We didn't have Facebook when we were in high school. We didn't have WhatsApp. We didn't even have mobile phones. But now you can spend a whole day chatting in Facebook and WhatsApp and discussing this and talking nonsense. We didn't have internet. Now you have internet. You can go into the internet and just browse for pornography. You have it there. You can browse and say, I want to see the most beautiful woman in the world. You'll have it there. Challenges that we did not face. But the world every day is becoming hard and hard for the young people. So be careful how you spend your time, how you spend your day. Time will not come back for you. No, forget it. You waste this time for you, it will never come back. Tomorrow you'll be 21, 22. There is no day you're going to become younger. Make the best of your age. The Prophet ﷺ, he said, make the most of five things before five. Part of it is taking care of your time. He said, life before death, health before sickness, free time before becoming busy. I met someone last week. Last year he was very idle, and this year he's having a very busy work. He told me, I don't even have time to read the Quran. The only time I have is in the matatu, going home or going to work. He said, I only read 5 juzuz this Ramadan. Last year I could do three mashaf. So at some point, you might feel like you have all the time in your life. I have everything. I am just 16, I'm just 15, I am just 17. I have all the time in my life. You don't have time. Allah subhanahu wa ta'ala swears in time. And He says what? Wal asr. Wal asr innal insana lafi khusr. Allah swears with the time because time is very precious. Don't waste your time. When you go into school, don't think that I am in Form 1, I have until Form 4, I can read. I will start reading in Form 3. Form 1 and 2 is just having fun going to high school. I'll start my education in Form 3 and Form 4. You will waste yourself. You will waste yourself. You reach Form 3, you say, reach Form 4. Form 4, you say, what is KCSE? Kwani wale ambao hawajasoma wamekuwa maskini? You start giving yourself excuses. Kwani ni nini? Kwani hivi? Until you've reached a point you say, I've wasted my life. So take good, you be very conscious with your time. Be very careful with what you do at any given time of your life. Because Allah subhanahu wa ta'ala takes account of every action that you do, every single word you speak, every step that you take, everything that you see. Allah is well aware of all this. So you, oh young man, be careful of what you do in this age of yours. I would like to highlight on some challenges that the youth face today, more so in our day-to-day activities, like what we have today, mashallah. The brothers have managed to set up this talk today to benefit others. And may Allah put it in their mizan hasanat, inshallah.
Part of the challenges that youth face is when you walk around in mitaa yetu hii ya Eastleigh, hapa ni section 3 ama ni wapi? Ni Eastleigh bado, sio? Park Road, hizi mitaa zetu kuna kuanga na baraza. Unajua baraza ama inaitwanga maskan kwa jina ingine. You'll find people watakuwa wamekaa hapo kuanzia asubuhi mpaka jioni, hakuna kitu ya maana wanaongea hapo. They are very idle. Hapo ndio inatokanga stori zote. Latest girl mtaani, ule dem fulani amehamia ploti fulani, umechekio manzi, si ndio? These are the talks that people have in those barazas. Hakuna kukumbuka Mwenyezi Mungu. Hiyo baraza ni baraza ya kuongea, utaanza kuchambua Real Madrid, Barcelona, Man City, Man U, Arsenal, ni mchana mzima ni kitu kama hiyo. Very idle, doing nothing. Wewe kijana, you are wasting your time in doing nothing when Allah subhanahu wa ta'ala has honored you with a life. Wewe si kipofu, wewe si mgonjwa. Tembea Kenyatta uone watu ambao ni wagonjwa leo. People who are having cancer. I met a lady when we were doing some data collection, her tongue was cut off. Huyu mama hana mate, saliva hii unasikia hii, hana hiyo mate. She walks with a bottle of ya maji, akisikia anakunywa, anakunywa, anakunywa. Wewe leo tembea uone watu ambao backbone yao imevunjika. Huyu mtu you have to go to volunteer, unampindua hivi kwa kitanda, unampindua hivi, anakwambia nimechoka, nipindue hivi sasa, unampindua pande hii. Yet Allah has given you your health, amekupatia macho, amekupatia masikio, amekupatia mdomo, but you waste it doing nothing much. In your talks that you have of idle talk, hakuna katika mazungumzo yako kumkumbuka Mwenyezi Mungu. You hear the adhan and you ignore the adhan. Qala rabbi lima hashartani a'ma. Allah is saying in the Quran that there are some people who are going to be resurrected in the day of Yawmul Qiyamah when they are blind, and you're going to ask Allah, Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, and I had my eyes. Qala kadhalika tatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Allah is saying that you, I gave you everything. I gave you the Quran, I gave you guidance, but you forgot about it. But today we are going to forget you, we are going to make you blind. When you spend your time in these barazas, be very careful what you talk. There is haq of being in the barabara. Hiyo kwa barabara hapo, kuna haki yake kwa barabara. Allah says in the Quran, وَيَسْتَعْجِلُونَكَ بِالْعَذَابِ وَلَنْ يُخْلِفَ اللَّهُ وَعْدَهُ وَإِنَّ يَوْمًا عِنْدَ رَبِّكَ كَأَلْفِ سَنَةٍ مِّمَّا تَعُدُّونَ. This ayah inatisha. When you're wasting your time katika hii dunia ambayo umepatiwa neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah is saying that a day in akhirah, it is like 1,000 years in this world. 1,000 years. If you are convicted to enter into the hellfire for a day, it is like you're entering the hellfire for 1,000 years in this world. 1,000 years. So when you take time and waste your time and say, hii siku imepita, hii siku ingine imepita, you should be conscious that in the day of Yawmul Qiyamah, that a day will be like 1,000 years in this world. So take heed and know that the time you're wasting in this world is going to cost you much. Challenge number 2 that I'm going to highlight on: alienation and aloofness between the youth and the elderly members of the community, or between the youth and others. Like I mentioned before, Allah has mentioned the parents in two ayahs, and He put these two ayahs together with Tawheed. Allah says, وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. And your Lord has decreed that you worship none but Him and that you do be dutiful to your parents. I will highlight on the two ayahs and then I'll discuss this. The problem we have is when the youth come together to do something towards benefiting the ummah, Iblis is there always. And let me tell you, in as much as you might want to be knowing everything, wewe ni kijana unajua kila kitu. You know this, you know that, unajua hapa, umeingia YouTube, umechokora, umejua kila kitu. Always be very careful when you're dealing with your parents. Very careful. The Prophet ﷺ says, the dua of the parent has no curtain with Allah subhanahu wa ta'ala towards the child. I know you do face challenges at home, but you as a youth, be very careful how you relate to your parents. Be very careful, because what you do is going to cost you big. Your parents might not be the best of the parents in this world. You are alhamdulillah, today you're coming to the mosque and you are doing your salah, you're doing fajr in the mosque. Your parents could be people who they chew miraa, wanakula mogoka. Baba yako labda anavutanga bangi, mama yako aswali. Lakini wewe ujue ni mtoto wake bado. Kama unaambiwa umheshimu mzazi wako hata kama si Muislamu na umfanyie ihsan, itakuja kuwa mzazi wako ambao ni Muislamu. I know we have issues at home with our parents. Sometimes we take so much hatred. Even our parents say, huyu kijana tangu ameanza kwenda msikiti, amekuwa hata I don't understand him. He does not talk to people. Nikimtuma hataki kunitumikia. Because wewe unaona wewe umeongoka sana, unachukia mpaka mzazi wako. Kwa sababu yeye haswali vile wewe unaswali, hafungi vile wewe unafunga, hasomi vile wewe unasoma Quran. Abu Hurairah radhiallahu anhu, mama yake alikuwa si Muislamu. And he made dua to Allah subhanahu wa ta'ala, akamwambia, ya Allah, muongoze mamangu katika Uislamu. And Allah accepted his dua. Wewe kama kijana ama msichana ambaye ni kijana barobaro, msichana barobaro ambaye uko nyumbani and you have a challenge with your parents, you have to be very patient and don't let them curse you katika maisha yako. I know we have situations where the sisters, they want to be rescued by the what do you call, the prince of whatever iko. The youth, mzazi wako hata kama si katika watu ambao Mwenyezi Mungu amewajalia hidayah, you can make a change kwa wazazi wako. Don't hate your parents because they don't pray. Do da'wah. One of the challenges that da'is face is facing their own family members. A person could be doing da'wah huku nje, naambia vijana twendeni msikiti hivi, but his or her own sister ama brother yake nyumbani hawezi mfanyia dawa na anamchukia. Mamake anamchukia, babake anamchukia. Kwa sababu gani? Wewe umejiona mimi sasa nimeongoka sana, even my family mimi sitaki story yao. Some of the girls, they say, I need someone to marry me off from my family. Nikitoka kwa hii nyumba alhamdulillah nitatoka. Hao watu wamenisumbua, mama yangu amenisumbua, baba yangu amenisumbua, hataki hivi, hataki hivi. We have such situations ambao wasichana wanasema mimi natafuta mtu yote anioe. Get me someone, a brother who just is ako katika dawa, anataka tu kuolewa tu, just because you want to run away from home. That responsibility will remain yours until the day you die. Getting married will not alleviate that weight from you. You have a responsibility towards your parent. Al-aqrab fal-aqrab. Today you want to move away with a boy and then you leave your parents to go to hellfire. The youth, be very careful how you relate to your parents and between yourselves. Sheikh Abu Najma has talked about it, about how you feel like mimi niko mbele, niko na takwa zaidi kushinda hawa watu wengine. You have groups. I know you have, like the group we have here.
Da'wah has to be taken outside the mosque. Because you're talking about Tariku Salah to the people who are already doing their Salah in the mosque. You have to go outside there where the youth are sitting, ambao wanakaa waswali, talk to them. Remember there was a day we went to Majengo, kwa hizi barabara za Majengo, we sat with the youth tukaambia, what is happening? You guys are chewing miraa hapa nini, tunakaa hivi na nini na nini. Oh, you'll find that some of them are the best of people you'll ever meet. You know Yusha Evans, katika watu ambao I admire, nafikiri hata time imeisha because tumechelewa nafikiri, ni Sheikh Bilal Phillips. He's a revert. He's running a university, Islamic Online University. Katika watu ambao I admire is Captain Yahya ambaye is a revert, lakini anakaa na kuonyesha watu Uislamu. So Allah mjalie ni katika watu ambao watakuja kuleta izza katika Uislamu inshallah. Na jina amechagua ni jina mzito, na aweze hiyo mzito abebe, na Mwenyezi Mungu amjalie katika watu ambao waleta izza katika Uislamu inshallah. I think the time imeisha, so tutarukaruka kidogo. Challenge ambayo tuko nayo vijana mara nyingine ni kujinasibisha na vikundi ambavyo hatuvijui. Na kuna siku hizi imeingia fitna kubwa sana katika umma ya Kiislamu. Kuna kila kikundi ya dawa ambao zingine dawa yao ni kupeleka watu katika mambo ambayo sio ya sawa. Mara nyingine we end up listening to lectures on YouTube and then you feel like you've become ulama. So wewe huwezi ambua kitu. Ukiambua kitu, acha nikafuate YouTube nitasikia sahi kwa sheikh fulani. If you want knowledge you have to sit na sheikh ambayo local mnakaa naye kwa msikiti, kaa darsa, sikiliza, fundishwa. Ilmu ya YouTube na internet, it is just a by the way, but it's not ilmu as such. So wewe usipitie katika kufuata sijui Hizbu Tahrir, sijui nini, vikundi vikundi mingi ambayo katika dawa leo wala hujui maana yake nini. Kaa na mashekh ambao wanaaminika. I'm sure you have sheikhs here katika hii mtaa yenu ambao wanaaminika, ambao wamesoma dini vizuri. Kaa na wao, jifundishe dini. Challenge vijana leo wamekuwa wajuaji zaidi kuliko hata mashekh, na wanata wanakufurisha mpaka mashekh wengine. Huyu atatuambia nini huyu? Acha mimi nimesikia YouTube jana pahali fulani akisema shekh fulani kuhusu watu fulani. Sahau mambo yote hiyo. Kaa na mashekh, heshimu mashekh ili muweze kupata rahma, upate blessing ya kukaa chini na kufanya na kusikiza ilmu. Hii ilmu ambayo mko nayo kwa internet, you can have to listen. Unasikia sheikh fulani anasikiliza, unasikiza mawaidha. I'm not saying you should not listen, but ilmu ambayo utakaa nayo shar'i, you have to sit down with the sheikh, you humble yourself, kaa chini, soma dini pole pole. Mefahamiana sio? Tukirukaruka because time imesonga, ni kuna vitabu ambayo siku hizi vijana wanajiingiza ndani yake za philosophy, philosophy books. Hizi vitabu mpaka mwisho unafika kujiuliza, is there a God? Be very careful what you read and listen to. Hadithi inasema ya kwamba Shaitan the devil comes to you, to one of you and says, who has created this? Who has created this? Until he says, who has created your Lord? When it reaches this limit, then seek refuge Allah subhanahu wa ta'ala. We've had cases, mara nyingine nasomanga rukia kwa msikiti ya Park Road. Kijana ambaye anasema mimi siamini kama kuna Mungu. Baba yake amesema kijana ameritadi, nataka afanyiwe Quran. Ukifuata background yake alisoma vitabu za philosophy na akili za watu hao, sijui ma psychologist manini, ikampoteza hata akasema hakuna Mungu. Siku hizi atheism imekuwa on the rise. Hawa ambao hawana mwongozo wa Uislamu leo wamekuwa wengi waamini kama kuna Mwenyezi Mungu. They don't attend even hizi maibada ya kanisa, ni hawaendagi kwa hizo maninio, they just avoid because they say there's no God. So wewe kijana Muislamu, as much as you want to explore, you want to learn, be very careful what you read. It might take you to a place ambayo hukutarajia. Utafika wewe useme, kweli kuna Mungu kwa hii dunia? Mimi siamini kama kuna Mungu. So be very careful what you read and what you're given out there kwamba soma. Some of these books zimepewa, kama kuna kitabu inaitwa Al-Kitab. Hiyo Al-Kitab imeandikwa hivyo, lakini ile mambo ndani yake iko ni ya kupoteza watu kabisa. So be very careful, seek guidance from your sheikhs. Sheikh, hii kitabu nataka kusoma iko sawa?
There's this sheikh I'm listening to, is he okay nisikilize mawaidha yake ama atanipoteza? Seek guidance from your sheikhs whom you trust in your local masajid. Sawa, eh? Kitu kingine ni kwamba challenge ambayo youth wako nayo imekuwa kwa akili yetu kwamba Uislamu is backwardness. You heard the lawyer wakati akiongea wakati ile issue ya hijab. He was saying Muslim girls are very beautiful girls. Why do they want to cover their faces? Hii ni mambo ya zamani. Wacha watembee tuone sura zao. It is not a big secret. It was there kwa TV kila pahali. Right now the world is targeting our sisters. Number one, kuwatolesha hijab. You heard there was a case. Juzi kulikuwa na kesi kwa wapi, Supreme Court, kuzungumzia masala ya hijab ya wasichana katika mashule. Why would it concern anybody who is not a Muslim how our sisters dress? Inakuhusu nini wewe? Inakuhusu nini? Even now there's a row between SUPKEM and the churches of Kenya, kitu kama hiyo. They want to say why is it that sasa tunaingililiwa sisi? They are having a meeting. Niliona jana wamesema they are having a meeting to discuss a way forward on why NCCK imeingilia Waislamu kuhusu masala ya hijabu. Inahusu nini wao? Haiwahusu kitu. You will see juzi pia katika koti imesemekana the gays and lesbians can form their own, inaitwa nini? Wana form union ama sijui ni chama yao ya watu ambao ni gays and lesbians. Iblis uses one tactic ambao sisi tunakuwa kila siku we fall for it. Iblis uses a tactic called sequential persuasion. Sequential persuasion maana yake you are being persuaded in sequence. Hapa Kenya miaka iliyopita ungesema mambo ya gayism and lesbianism, ungeambiwa wewe utachapwa hata barabarani hapa, utapigwa. Maana imekuja pole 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 pole, after 10 15 years imekuja imeingizwa ndani. Now tomorrow wewe utakuwa baba, mtoto wako atakuwa mimi ni member ya Gays and Lesbians Committee. Utashangaa kijana yangu huwezi mfanya kitu, wako na chama yao ya kumprotect. So in a world that tunaishi ndani yake, it is very sensitive katika wewe kuangalia fitra yako ya Uislamu. So always be very careful how you tread in school. We've had cases wanakuja kusomewa Rukia Park Road, anasema huyu kijana huyu alijiingiza Illuminati kuabudu mashetani, nao amekuwa mgonjwa, mjaribuni mumsomee Qurani. We have sects katika mashule, high school. You guys are in high school, you know what happens in high school. Ama hamjui? Si mnajua what happens in high school? Always be very careful whom you relate to katika mashule hizo. Unaambiwa kuja hapa, ingia. I know watu wamevutishwa bangi high school. I know of a very innocent boy ambaye alikuwa anasoma madrasa vizuri, akaingia high school boarding, akitoka anavuta bangi kama kitu kingine. So chunga rafiki zako ni nani. Be very careful whom you choose as friends. Almaru ala dini khalilihi, si ndio? Unaambiwa mtu anafuata dini ya rafiki zake. Falyanzur ahadukum man yukhalil, unaambiwa basi chunga nani unamchukua kama ni nini, ni rafiki yako. Wewe kijana, angalia whom you walk with. Kuna kijana Pangani hapa aliibiwa simu Mathare. Mathare aliibiwa simu, akaenda mtaani akakimbia, akasema nimeibiwa, nimeibiwa, nimeibiwa. Wakasema nani? Hasa kijana mmoja ni jamaa ya bunduki. Akasema wapi, twende. Akatoka. Ule ajui huyu jamaa ni nani, umeibiwa, twende. Kufika pale ikakuwa vurugu vurugu, akakamatwa wote, wakipigwa tero, huyu ako na bunduki, ule mwingine is 16 years. Hata kuna ustadha wake aliniambia, I know this boy, nilikuwa namsomesha mimi madrasa. Laleni chini. Huyu jini ni risasi 12, huyu jini 16. Waliswaliwa hapo Masjid Zubair, kama nakumbuka Masjid Zubair hii karibu na hii Pangani Shopping Center, vijana wawili waliswaliwa hapo. Because of what? The company that alikuwa amekaa nayo. Wewe huwezi kaa katikati ya baraza ya kuvuta bangi, polisi akuje useme mimi sikuwa navuta, ni hao walikuwa wanavuta. Tofauti ya rafiki ambaye ni mzuri na mbaya ni ile Mtume sana anasema ni kwamba yule ambaye anauza perfume, anasema hata kama hajakupaka perfume yake utasikia kitu mzuri kwake, utasikia harufu mzuri. Na rafiki mbaya ni yule ambaye ni kama blacksmith, hata kama shati yake ichomeki, lakini utaingia ile mashizi mashizi katika nguo yako, itapatikana hivi na hivi na hivi.
So be careful unachukua nani kama rafiki yako. Be in the company of good friends. Chukua marafiki wazuri. Wale wanakuambia twende swala, darasa twende, tusikie hivi, tufanye hivi, kitu mzuri, tupeleke, tusaidie mayatima, tuchangishe pesa kusaidia wajane. Because you as the youth, nyinyi ndio sasa ndio future ya Uislamu. Mkiachiliwa iko mitaa zingine vijana wamekwisha kwa kuvuta bangi na kutumia drugs. There is no future. So nyinyi mkipotea, mkiamua kama mtaki kufuatana na Uislamu na muingie katika balaa, tomorrow you'll have, hakutakuwa hakuna watu. Mmesikia kuna countries ambao they want to import people from their country because they have hakuna watu kwao. So sisi vijana wa Kiislamu tuangalie whom we choose as friends. So people can guide you towards the right way. Atakwambia kitu mzuri hata ukiwa shule, when you're studying, form study groups. Groups zile si ile group yako ya kuepa shule. Alafu iko akili moja ya kusema hii masomo ya dunia mimi sitaki, mimi nataka kwenda kusoma dini. Nani alikwambia biology ni masomo ya ukafiri? Geography ni katika Qur'ani iko. Biology katika Qur'ani iko. Hizo zote kwenye Qur'ani iko. Wadada zetu tunapeleka wasichana bibi zetu katika madaktari ambao ni wanaume, gynecologist, kwenda kuzalisha wasichana wetu. Nani atakuwa daktari ya kusaidia wasichana wa Kiislamu kama sio madada zetu wa Kiislamu? Unasema hii ni masomo ya kikafiri. Hakuna masomo ya ukafiri kusoma shule. School is not satanic. Secularism imekuja kudifferentiate between Uislamu, hii ni mambo ya ninio ya hiyo mambo ya zamani ya kusema ile French Revolution wakasema tuweke secularism. Secularism is kuweka dini kando na kuweka dunia kando. Waislamu sisi kila kitu yetu ni Uislamu. Tukiwa msikiti sisi ni Waislamu, tukiwa sisi ni Waislamu wala tukiwa nje. Wale wengine wakiwa ndani ya pali ya kuworship wanaabudu Mungu, Mungu, Mungu. Wakitoka nje ni dunia, iba, pora, kila kitu. You see in the news everywhere. People who are called leaders today, they are wanaiba kila kitu, wabakishi kitu. Corruption is the order of the day kila pahali leo. Maafa imekuja, maisha imekuwa ngumu. Why? Because we have separated Uislamu, ama tumeseparate dini na dunia yetu. Ukiwa kazini wewe ni mwizi. Ukija msikitini ama ukija kwa kanisa wewe ni unaabudu Mwenyezi Mungu, ya Allah, ya Allah. Ukitoka nje conman. Katika Uislamu hakuna secularism. You are a Muslim when you're in the mosque, you are in the Muslim ukiwa nje, katika biashara yako, katika hali yako yote wewe ni Muislamu. Umeelewana sio? Katika kumalizia, nafikiri time pia imeisha, ni kwamba hii yote tumezungumza, na wewe ni kijana ama msichana ambaye umeona katika maisha yako umeenda kombo. Maana nini umeenda kombo? La taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Sawa, Allah amesema ya kwamba qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Wewe kijana msichana ambaye umeona mimi nimefuata njia ambayo sio ya sawa, nataka kurudi kwa Mwenyezi Mungu kumwabudu na niweze kuja katika njia ya sawa. It is never too late. It is never too late to come back to Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umefanya makosa, hata kama umezini, umekuwa mwizi ya simu, umevuta bangi, umefanya kila uchafu ambao unajua katika ulimwengu hii. People look at you wasema ule kijana mkora, they call you mkora. It doesn't matter. Lakini kitu ambacho Mwenyezi Mungu anakufikiria wewe ndio you should think about. Watu wataongea kila siku. Kuna shekhe alituambia iko jamaa moja ni mlevi mtaani hapa, anakunywa pombe, anatembea, jamaa anaanguka kila pahali. Jamaa akafanya istighfar, akasema Mwenyezi Mungu, mimi nimeacha hii pombe, wacha niingie msikiti. Wakasema nini watu? Leo mlevi ameingia kwa msikiti. Mlevi ameingia msikiti. Akaswali, wakasema mlevi anaswali. Akakaa kwa msikiti akakuwa muadhin, akasema mlevi anaadhini. Jamaa akakaa msikiti akajua dini kidogo, akakuwa ndio imam. Akasema mlevi amekuwa imamu yetu leo. Kwa binadamu utakuwa kile ambao watasema, lakini wewe angalia kwa Mwenyezi Mungu wewe ni kitu gani? Rudi kwa Mwenyezi Mungu, omba msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Ya Allah, nimefanya makosa. Allah anasamea madhambi yote kabla roho haijafika kutoka. Allah anasamea madhambi yote. Usikate tamaa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rudi kwa Mwenyezi Mungu. Na nyinyi vijana ambao mmeona mko ndani ya msikiti, support your brothers who come to you and say, akhi, mimi nataka kujua dini. Ukhti, nataka kujua dini yangu, nisaidie. Usiseme Huyu kijana huyu mimi nakujua, achana huyu jamani, wazimu anataka kuswali leo, kwani anafikiri? No. Mwenyezi Mungu ni mwenye kuongoza mtu, sio wewe. Hata kuna watu ambao wewe unataka kuongoza lakini Mwenyezi Mungu amekataa. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Wewe huwezi kuongoza baba yako, si lazima baba yako ndio muongoze. Muombee dua Mwenyezi Mungu, baba yangu labda si Muislamu, Allah muongoze katika Uislamu. Baba yangu anakunywa pombe, Allah muondoshee katika kunywa pombe. Baba yangu anakula miraa 24/7 hata ajali kitu yote. Ya Allah mjalie baba yangu muongoze. Na yule ambaye si wako amekuja kwako, mchukue na mikono miwili. Hawa watu wakija hapa kwa msikiti, amevuta bangi na grupu yake huko, watamtafuta. We, kwani ilikuwaje? Hatujakuona siku tatu base. Kwani uko wapi? Mimi nimeingia mosque. Fala wewe. Akija hapa mnamuonyesha vita. Ni Ramadhani sasa, kuna watu ambao mwaka mzima hawakuji kwa msikiti. Anakuja Ramadhani peke yake. Usiwaangalie hivi na macho mbaya, ndio hao wamekuja. No. Wakaribishe, wazungumzishe, waambie Mwenyezi Mungu ni mrehemevu, msamehevu. Waambie Mwenyezi Mungu atawaongoza, na mkwe nao marafiki kila wakati kila katika msikiti. Ndio Ramadhani ikimalizika asitoke msikitini. Ukitaka kujua msikiti kuna uhai, angalia Ramadhani msikiti ikijaa, Ramadhani kisha msikiti itakuwa empty. But siku ya Eid ikifika, siku ya pili yake safu inabakia mbili tena. Watu hiyo 80% wameenda wapi? Hii Ramadhani ni time ambayo watu wanafaa kuwa wakiongozana. Kama imam, kama vijana wa msikiti, nyinyi ambao mko kwa msikiti, vijana wamekuja, wale wa mtaani huku, mapinji, manani wanakuja kwa msikiti, wasichana ambao hijab hawavai wanavaa Ramadhani peke yake, anakuja msikiti tarawih, wapatieni maneno mazuri. Kama Firaun aliambiwa waqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkar au yakhsha. Uni Firaun, je, ndugu yako Muislamu utampatia maneno gani? Usiwaangalie vibaya, don't form your groups. Akikuja msikiti kama anamwambia shika brother, chukua maji, weka hapa, tende, weka hapa, make him busy katika msikiti, aone kumbe mimi nakubalika kwa msikiti. Asingojee Ramadhani isha, anasema hii Ramadhani itaisha siku gani nitoke kwa hii msikiti. Hiyo sio sawa. Tumeelewana sio? Nafikiri mimi pia nimechukua time mingi na nitasimama hapa inshallah. Ilikuwa ni mambo mingi lakini pia time imetufikisha hapa. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum. The brother here wants to become a Muslim. Tutamsilimisha inshallah. And the process of kusilimisha mtu to some people has been taken kwamba lazima mtu apelekwe pahali fulani asilimishwe. Lakini kusilimisha mtu ni kalima kidogo tu na haina uzito. But the challenge will remain to the brothers in this mosque that this brother will get his education inshallah. Mtu asisilimu alafu aachiliwe. Ukuje kusikia anakuja kuuliza wapi kaseti yangu ya taarabu na bigiji yangu ya kula miraa. Manake nafikiri ni sunna kula miraa na kusikiza mziki. So take the responsibility kufundisheni watu ambao wamesilimu and support him inshallah, is your brother. Sawa? So if you postponed kusilimisha mtu, hujui malakul maut yuko wapi Sheikh. Huyu anaweza kuwa Allah amemwandikia kusilimu na Allah amemjalia kwamba asamehe madhambi yake, like the guy who went akasema mimi nimeua watu 99. Akasema ule miko nasamea, akaambiwa usisamehe wewe, wewe utaingia motoni wewe. Akaua huyo akabaki 100. The other one akamwambia uko nasamehe wewe. Then he went and he died in the way. So may Allah, number one, kama mtu akisilimu Allah anamsamehe madhambi yake yote. Anakuwa ni kama amezaliwa leo. Umesikia brother? Kuwa Muislamu ni kuamini ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Hakuzaa, hakuzaliwa, hakuna mfano wake. Na Muhammad ni mtume wake wa mwisho. Na Yesu ni nabii wa Mwenyezi Mungu, wala si mwana wala si Mungu. Sawa? Umefahamu eh? So tutasema kwa Kiarabu, lakini maana yake hiyo Kiarabu tutasema ni kwamba unaamini ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa ila Allah mmoja na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sawa, ndio maana yake. Sawa? Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Takbir. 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 Umekuwa Muislamu. Sawa?
Umechagua jina yote ambayo unapenda katika Uislamu? Sawa. Majina ni mingi, kuna Ali, kuna Uthman, kuna Abbas, so kuna Muhammad, kuna Abdul Qadir, Abdurrahman, majina ni mingi. Unataka jina gani? Ama unataka ufikirie? Unataka Abbas? Mashallah, amechagua jina ya Abbas. Amechagua jina ya Abbas. So karibu katika Uislamu. Now you are a plus to the many of the Muslims. Uislamu ni dini ambayo inakutoa katika kuabudu yasiyokuwa Mwenyezi Mungu, kuabudu Mwenyezi Mungu ambaye anafaa kuabudiwa. Na Uislamu ni dini ambayo inaenda kwa ilmu. Usiambiwe tu umekuwa Muislamu sasa basi wewe umekuwa Muislamu. Jua Uislamu, jua Uislamu na ufuate Uislamu. Na ndugu zako hawa hapa area watakuwa. Amiri yuko wapi wa hii group? Amiri wa hii group yuko wapi? Amiri wenu ule tumempatia jukumu hiyo, atashikilia jukumu hiyo, atakusaidia. Sawa sawa, eh? Inshallah. Haya.